Inasemekana kwamba kuna mkoba ulikuwepo. Ule mkoba ilikuwa wanataka wale wampe, yani yule mtoto wao wa kiume, mke ambaye atamuoa, wamkabidhi ule mkoba.
Kwa mama yako wewe ndo awe mganga.
Ndio awe yeye, asiwe mganga, awe na mambo ya uchawi, kitu kama hivyo. Akakataa.
Kwa hiyo lakini mama yako alikuwa anadhani yeye ana mimba au alikuwa anadhani ana kitu gani?
Ukienda hospitali mimba ilikuwa haionekani.
Hospitali haionekani.
Na ukienda kwa waganga mimba ipo, ukienda kwa wataalamu mimba ipo, lakini mimba hiyo je, ikoje? Kwa hiyo mimba ile mpaka kubali kile kitendo ndio ionekane mimba. Na alipata shida sana mama yangu.
Mfuatiliaji, leo tumekuletea mkasa mzito, mkasa wa kusisimua ambao umemkuta kijana wa Kitanzania. Tumefunga safari kutoka Dar es Salaam mpaka mjini Bagamoyo kwenye mkasa huu ambao umemkuta kijana huyu. Ni mmoja kati ya kijana ambaye stori yake itakusikitisha, lakini pia stori yake inaweza ikakupeleka mbali sana. Toka akiwa mtoto mpaka alivyokuwa sasa hivi, ni mikasa mingi ambayo imemkuta yeye, lakini pia hata kwenye familia yake. Dunia ina mambo mengi sana ya kushangaza ambayo yatakustaajabisha kila siku. Leo tuna stori ambayo ni nzito kweli kweli, stori ambazo watu wengi wanazisikia au wanazitazama kwenye movie, lakini leo tuko nayo hapa live ambayo imemkuta kijana ambaye yuko mbele yako hapo ya kamera. Zidi kukaa na sisi, kikubwa ni kwamba bonyeza alama subscribe ili mradi tuweze kwenda sawa zaidi. Bwana kaka, habari yako?
Mzuri.
Salama salama.
Tunamshukuru Mungu tupo.
Mambo yanaenda?
Mambo yanaenda hivyo hivyo. Tunashukuru Mungu mpaka hapa nilipofikia.
Tumekuja kwako, tumeelekezwa, lakini pia tumepigiwa simu kwamba mmoja kati ya mtu ambaye umepata matatizo mazito sana katika utoto wako mpaka hapo ambapo umefikia sasa hivi. Tumeelekezwa kwako, tumeambiwa muoneni huyu kijana. Labda watu ambao wanakufuatilia sasa hivi wangependa kufahamu kwanza tunazungumza na nani hapa maeneo ya Bagamoyo.
Mimi naitwa Ali Bakari. Naishi Bagamoyo. Ila sasa hivi naishi tofauti na mzazi wangu wa kike, ambaye mzazi yule sijui nimzungumziaje, kwa sababu shida alizozipitia kwa kiumbe chake mimi naweza nikasema sijui nisemeje, ila tunaishi tofauti.
Pole sana.
Asante. Story iko hivi.
Kabla tujaingia kwenye story kwanza, wewe ni mtoto wa ngapi kwenye familia?
Kwenye familia mimi ni mtoto wa pili kuzaliwa, lakini naweza nikasema kutokana na mazingira naweza nikawa kama mtoto wa sita kuzaliwa kutokana na matatizo ambayo nimeyapitia.
Mtoto wa sita kuzaliwa.
Kwa sababu matatizo ambayo nimeyapitia mimi tofauti na wenzangu wote.
Umezaliwa kwenye familia ambayo mama anaishi na baba, ama ni familia ambayo walikutana tu baba kivyake na mama kivyake?
Hapana, walikuwa wakiishi pamoja, ila misukosuko ilikuwa haiishi kila siku, kwa sababu mama alikuwa ni mke halali wa mzee Bakari.
Aliolewa kabisa.
Aliolewa kabisa kwa ndoa, lakini isipokuwa katika ile familia ilikuwa ina matatizo ya kishirikina sana. Ikapelekea mpaka misukosuko mingi kuingia na mama kupata misukosuko mpaka kufikia hapa nilipofikia. Lakini mwanzo wa story, mama aliolewa pale. Baada ya kuolewa akawa anaishi na mumewe vizuri, lakini punde baada ya siku kwenda na miezi kwenda, kuna misukosuko ambayo ilikuwa inatokea ndani ya ndoa yake, ikiwemo maugomvi hapa na pale. Na mama alipotunga ujauzito wangu pale alikaa muda mrefu sana, ni miaka 3. Lakini katika miaka Mimba miaka 3.
Mimba miaka 3.
Lakini katika miaka 3 hiyo alipitia changamoto nyingi sana.
Ilikuwa inafikia siku anadondoka, anazimia, siku mbili hajaamka, siku tatu, akipelekwa hospitali au chochote. Ilifikia kipindi wakapita mpaka kwa waganga wote, hawataki kumtibia, wanakwambia huyu si hatumwezi. Wenyewe hawamwezi, lakini kipo kitu ambacho wakichozungumza, huyu kuna kitu kipo, lakini sisi hatumwezi. Na wakadiriki kusema kwamba kokote atakokwenda hataweza kufanikisha jambo lake kupona. Ikaenda miaka ikaisha mpaka ikafikia miaka 3 ya ile mimba. Kuna mtu mmoja Msamaria mwema.
Kabla kwanza haijafikia hiyo miaka 3, kwa sababu najua kuna mambo mengi ambayo yametokea hapo katikati. Tuje pale kipindi ujauzito, miezi ambayo watu wamezoea mwanamke kujifungua ni miezi 9. Nataka kufahamu pale miezi 9 imeisha, wewe ulikuwa bado haukuzaliwa kwa sababu ndio ulikuwa upo tumboni. Labda ile reaction mama ambayo labda aliwahi kukusimulia ambayo ilikuwa inatokea kwenye ile miezi 9 ya kwanza ilivyoisha, mara mwaka wa pili, mara mwaka wa tatu, na tumbo bado linaonyesha kwamba linazidi kuwa kubwa na tumbo bado lipo. Hii reaction labda ulivyosimuliwa na mama yako ilikuwaje kwa watu, kwa ndugu, watu ambao walikuwa wakimuona, hata baba yako ambaye ndio ambaye mwenye mtoto wewe, ilikuwaje vile ambavyo mama yako alikuhadithia hapa?
Changamoto zilikuwa nyingi sana, ilipelekea mpaka ndugu wa kifamilia kumtenga, kwa sababu hata kama wewe unaumwa miaka yote ya uponi, baadhi ya ndugu watachoka. Kwa hiyo ilipelekea ndugu kumtenga, ila isipokuwa mama yake yeye alikuwa yuko bega naye, kwa sababu ndio yale mambo ya wahenga waliozungumza, uchungu wa mtoto wajuaye mzazi, hawajakosea, na maana hayo mambo yapo na yanatokea.
Lakini au ndugu walikuwa wanadhani kama mama ana mimba au walikuwa wanajua kama mama anaumwa tu magonjwa mengine? Wao walikuwa wanafikiria nini? Kwa sababu ni muda mrefu sana.
Ndugu walidiriki kuwa kwamba kumsingizia mama anahusika katika mambo ya uchawi.
Mambo ya uchawi.
Anahusika kwamba yeye alitaka kumtoa hata mtoto wa ndugu yake, lakini akakataa, ndo akamfanya vile, kumbe isipokuwa sio hivyo. Kweli ikapelekea changamoto nyingi, ndugu kumtenga, kwa sababu mama yake baba alifariki muda mrefu sana. Kwa hiyo mama alilelewa na bibi yangu mimi ambaye ni mama yake yeye. Kwa changamoto kupata ni kawaida, ikapelekea ile familia yake ambaye ni mumewe, kwa sababu ndio familia yake kwa wakati ule, wao walikuwa wakimtenga kwa sababu kuna kitu walikuwa wanataka kumpa yule mama hataki. Unasemekana kwamba kuna mkoba ulikuwepo. Ule mkoba ilikuwa wanataka wale wampe, yani yule mtoto wao wa kiume, mke ambaye atamuoa, wamkabidhi ule mkoba.
Kwa mama yako wewe ndo awe mganga.
Wawe yeye asiwe mganga, awe na mambo ya uchawi, kitu kama hivyo. Akakataa.
Kwa hiyo lakini mama yako alikuwa anadhani yeye ana mimba au alikuwa anadhani ana kitu gani?
Ukienda hospitali mimba ilikuwa haionekani,
Hospitali haionekani.
na ukienda kwa waganga mimba ipo, ukienda kwa wataalamu mimba ipo, lakini mimba hiyo je, ikoje? Kwa hiyo mimba ile mpaka kubali kile kitendo ndio ionekane mimba. Na alipata shida sana mamangu. Alikuwa akinisimulia mpaka analia. Unajua mtu ambaye amemfika mambo. Alipata shida sana. Mpaka kule kwa mumeo alinitenga. Ikafika kipindi baba yangu akaamua kuoa mke mwingine ili apate pumziko baada ya matatizo ya bi mkubwa, kwa sababu kila siku ndo vile vile, mimba yenyewe ndo hivyo. Ikapelekea mama kutelekezwa na mzee wangu akiwa na mimba.
Na mzee wako akiwa na mimba.
Alihangaika huku na kule. Ilifika kipindi alikuwa akidondoka mpaka polini akienda kufuata kuni, anakuja kuamka siku ya tatu. Alipoamka siku ya tatu anajitahidi, anasogea mpaka mjini. Siku nyingine watu wanamkuta polini, wanamsaidia kweli, wanamsaidia. Lakini ilifika kipindi Sana.
Pole sana. Kwa hiyo kipindi hicho ambacho mama yako alitelekezwa na mzee wako, labda hamkugundua kama tatizo ambalo lilikuwa ni tatizo ni baba yako na familia yake, ilikuwa bado mama yako hajagundua kama tatizo liko upande upi?
Mimi nilikuwa sijui ndugu yangu.
Kwa sababu si ndio ulikuwa tumboni, utajuaje? Mama alikuwa bado hajagundua tatizo
Mama alilijua tatizo sana. Lakini sasa jamii iliyomzunguka walikuwa waamini.
kama mzee wako ndio anasababisha hayo yote.
Lakini ilitokea Msamaria mwema mmoja alimwambia mimi nitakusaidia. Ndipo akamsaidia baada ya miaka 2 na miezi 8. Akaenda kumsaidia, akampeleka sehemu, akamtibia tibia, akatoka akampeleka Msumbiji, akamsaidia Msumbiji kule akatibiwa, akatoka kule akarudishwa mpaka Bagamoyo. Ilipofika miezi 9 ndo anaweza kujifungua.
Tatizo.
Miezi 9 baada ya miaka 3.
Baada ya miaka 3 kwa hiyo akaambiwa hapo ana uwezo wa kujifungua. Na kipindi hicho kwamba mzee wako alikuwa hana mawasiliano yote kwa mke wake na haitunzi mimba na wala familia ya baba yako ilikuwa haihusiki kwa lolote kwa mama yako.
Akajifungua. Kwanza alikuwa yuko mbali sana, tofauti hata kuja kumuona. Alijifungua, alikubali ni mkewe na ilikuwa inatambulika kote. Ila familia ndio ilipelekea mpaka yeye baba amtelekeze mama, kutokana na matatizo ya kila siku kwamba mama ana ujauzito ajifungui. Kwa mwanamke, kwa mwanaume mwenye moyo dhaifu lazima aitelekeze familia. Pale ndio ilipochangia mama kupata misukosuko mingi sana. Na upande wa mumewe wakimwambia kwamba iko kilichomo tumboni ni nuru yetu sisi, wewe sio wa kwako, kuhusu.
Upande wa kwa baba kule ambako ndio kuna mabibi, mashangazi,
Akamwambia kabisa, fanya ufanyavyo, tena hata ukijifungua iko kiwezi kuishi, sisi ndo waamuzi. Kweli mama alipambana. Ilifika kipindi akienda kwenye kuni anaweza akadondoka kazimia baada ya siku 3. Aidha wapite wasamaria mwema wamuokote au wanarudi nyumbani baada ya siku 3. Ikafika kipindi anachukuliwa na watu wasiojulikana, anaweza akapotea hata miezi 2 hajaje nyumbani, anaumia, anafanya kazi ngumu, muda mwingine analimishwa, anachomeshwa mkaa akiwa na ujauzito.
Pole sana.
Inauma sana sana. Watu hawajui dunia kweli ni mapito. Changamoto hizo zote zikamfika. Ilifika kipindi anaweza akachukuliwa akaenda kutupwa mbali zaidi ya sehemu ya kilomita 100 na eneo analotoka, porini kwa porini. Anatembea kwa muda wa siku 3, anapitana na wanyama wengi wakali ili kuweza kujisovu kurudi nyumbani. Akirudi nyumbani jamii inamkataa. Lakini hizo zote zilikuwa changamoto. Alipambana mwanamke yule. Mimi namsifu, ni jasiri. Ni mama yangu lakini namsifu, ni jasiri. Mwaka ukapita, ukaingia mwaka wa pili. Bado matatizo yalizidi zaidi ya hapo. Akawa anajitahidi kwenda kwa wataalamu mbalimbali. Wengine wakamwambia sisi hatuwezi kukufanyia lolote, hauna cha kutugea. Wao wanatupa kingi, wewe una cha kutugea. Wapi tuko kilichomo ni cha kwao, huwezi kukwepesha.
Ndio mtoto ambaye ndio wewe.
Mama analia sana, Anasema hiki ni kiumbe changu Mungu kanipa.
Sasa walikuwa wanamtaka mtoto, wanakutaka ukiwa mzima ama ukiwa sio mzima,
Walikuwa wakimtaka mtoto na wakimtaka na yeye kwa majukumu yao.
naye aungane nao na mtoto atakayezaliwa naye afuate nyayo zao.
Iko hivyo. Alipambana sana mama yangu, alihangaika sana sana. Mwaka ule wa pili misukosuko iliendelea, hakukuwa na jipya zaidi ya yale yale. Ikafika kipindi alienda mama kisimani cha kuchota maji kwa kata, akadondokea akaingia mule kwenye kisima. Alikaa takribani siku 14 akiwa ndani ya maji, ndani ya kisima.
Kisima
Watu wakija wanamuona, lakini yeye
siku 14 bila kufa.
bila kufanya chochote, bila kula gani, lakini watu wanaona
Sasa maji hayamfuniki.
hafanyi chochote, maji hafanyi chochote, yuko tu. Ana nguvu ya kusema labda hakuna mti kwenye maji, na kisima ukikiona kidogo, lakini yeye yuko ndani. Alipambana mwaka wa pili, mambo tofauti tofauti alienda. Akiwa kule ndani, muda mwingine anajikuta yuko katika mji. Kwa mfano kama uko Dar es Salaam, anajikuta uko Dar es Salaam sehemu, lakini anatumikishwa tu. Akirudi ndo kama hivyo, anatupwa huko mapolini, anarudi kidogo kidogo mpaka anafika nyumbani kwake. Siku zinasogea, chakula hana, anapita akiomba, kwa sababu kutokana na tumbo lake na muda aliokaa alikuwa hana uwezo hata wa kulima mama yule, na jamii ilimtenga. Unafikiri chakula alikuwa anapata wapi? Na mumewe ilikuwa akamkimbia. Alikuwa anajaribu kumtafuta mumewe kwenda kule kwa mkewe, lakini alikuwa akimfukuza kama mbwa. Mungu akamjalia, ikafika mwaka wa pili na miezi 9. Hivyo hivyo akapambana, akatoka pale akaenda kule kwa mama yake, ni mbali kidogo. Akaenda, lakini katika kwenda kule, siku ya kutembea siku moja, akatembea kwa mwezi mmoja. Katikati anakutana na vitu vingi. Alipofika nyumbani kule akamuelezea ambaye ni bibi, 1 2 3, akamwambia sawa, lakini mbona kila tunapokwenda tofauti? Mwanangu nakupenda sana na uko wewe tu, inakuwaje? Kweli alipitia mambo tofauti mpaka akakaa kule mpaka alifika miaka 2 akatoka akarudi nyumbani kwake.
Nia yote, vurugu zote hizo na shida zote, shida unatakiwa wewe.
Shida natakiwa mimi na natakiwa yeye awe miongoni mwao. Ilipofika mwaka wa 3 sasa,
Mwaka huu ambao wewe ndio ulizaliwa.
matatizo yalikisiri zaidi ya pale. Yaani yale yote yalikuwa madogo, hayo yalikuwa makubwa zaidi. Yaani katika maumivu ambayo mama akinisimulia huku akilia, maumivu yale yalikuwa makubwa sana ya mwaka wa 3. Alipambana, alipelekwa mpaka katika bahari, alitupwa, alionekana mtu ambaye anaelea, aliokotwa kama mfu, lakini hakuwa mfu. Akachukuliwa watu akamtibia, akarudi katika njia yake. Ndipo alipotokea Msamaria mwema, akamwambia mimi nitakusaidia. Akamtibia, akawa anamtibu, akawa anamtibu, mambo bado yakawa magumu. Ndipo akamsafirisha. Alikuwa na ndugu yake, ndugu yake ana mtu anamjua anaishi Msumbiji.
Akamsaidia akaenda mpaka kule akatibiwa, alipopona ndipo akarudi. Lakini baada ya kurudi ndipo miezi ilikuwa imekwenda ya kujifungua. Hivyo hivyo kutokana na kashatibiwa na tiba kidogo na kashapewa,
Lakini upande kwa babako wanajua kama mama yako anatibiwa ama vipi? Maana hatuelewi upande kwa babako walikuwa wanaelewa hizo situation kutokana na mazingira yao.
walikuwa wanaelewa mpaka kumpa vitisho yule ambaye alikuwa kajitolea na kumwambia kama si wewe basi familia yako, alimradi utuachie mtu wetu. Lakini yule bibi ana roho ya pekee yake. Mungu hayupo sasa hivi, yule bibi alishafariki, lakini Mungu amweke kwa aliko. Na msaada aliyompa mama kumsahau yule bibi mpaka anakufa. Siku ambayo alikufa yule bibi, mama aliumia sana. Alijitolea mpaka alivyoenda Msumbiji, alisema mimi napambana hata waje wafanye nini. Akapambana, ikafika kipindi basi ikawa hivyo. Ndio nikaja akajifungua mimi. Alijifungulia nyumbani. Aliitwa mkunga, akaja akajitahidi, mimi nikatokea katika dunia. Lakini pale tu nilipoonesha sura yangu katika dunia, ndipo mwanzo wa matatizo makubwa yalipoanza.
Mwanzo wa matatizo makubwa yalipoanza pale tu ulipozaliwa.
Yani matatizo yalikuwa ni makubwa zaidi ya pale.
Mfuatiliaji, kaa na mimi mradi kufuatilia ni matatizo gani ambayo yalimkuta ndugu huyu. Part 2 ambayo tutakuletea muda si mrefu, utaweza kuelewa ni kitu gani ambacho kilimkuta baada ya kuzaliwa kwake. Zidi kukaa sisi katika mkasa huu mzito ambao umemkuta kijana mwenzetu kutoka mimba yake mpaka hivi alivyo. Ni kitu gani ambacho kimemfanya mpaka sasa hivi tunamuona katika mazingira haya. Baki na sisi, lakini usisahau kusubscribe. Asante.